Maisha ya wananchi wa mtaa wa Sanene Segerea jijini Dar es Salaam yako hatarini kufuatia kiwanda haramu cha kuhifadhia na kuchakachua gesi ya kupikia kilichowekwa kwenye nyumba moja ambayo haikufahamika namba yake wala mmiliki wake. Fredi Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Takribani mitungi 500 ya gesi ya kampuni za Mihani na Oryx imekutwa ndani ya nyumba hiyo, huku uhifadhi wake ukiwa katika viwango visivyostahiki. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na mafuta EWURA imefanya zoezi la ghafla la uvamizi wa nyumba hiyo kufuatia taarifa kutoka kwenye chanzo ambacho maafisa EWURA hawakukibainisha. Afisa mkaguzi mkuu wa petroli wa EWURA Shabani Suleiman aliyeongoza zoezi la uvamizi huo wa ghafla amesema baada ya kumhoji mmoja wa watu wanaofanya kazi katika nyumba hiyo, wamegundua mtungi mkubwa wa gesi unachakachuliwa na kutoka mitungi mitatu. Aidha amesema zoezi linalofuatia litakuwa kuondoa mara moja mitungi mahala hapo na baadaye hatua za kisheria zitafuatia dhidi ya watuhumiwa.
Na hiyo lazima tushirikiane na watu wa Mihani, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu wao ndio wana jukumu la kuhakikisha mfanyabiashara ambaye wamempa dhamana ya kuuza gesi anaifanya hiyo biashara kwa kufuata taratibu na bila kuathiri mambo ya usalama, mazingira.
Kwa upande wao, wawakilishi wa kampuni za Mihani na Oryx wamedai kushtushwa na mitungi yao kukutwa mahala hapo, ambapo wamebaini sili feki kutumika katika mitungi yao, hali waliyosema ni hatari kwa usalama wao wenyewe wanaotekeleza vitendo hivyo na jamii inayozunguka mahala hapo.
Kwa utaratibu tuliokuta hapa, sisi mitungi yetu haihifadhiwi kwa namna hii, na kwa asili ambayo tumezikuta hapa, nafikiri ofisi itafanya utaratibu mwingine.
Kwanza Oryx tumeshtushwa kidogo kwa sababu huyu mtu hatumfahamu na sio dila wetu, sio msambazaji wetu, lakini tumekuta mitungi yetu imechanganywa na Mihani, imekaa katika nyumba ya mtu na ni kinyume cha utaratibu, imetushtusha, hatujui. Sasa ndio tunafuatilia na watu wa EWURA kwamba tujue utaratibu kwa vipi.
Mtazamaji wa Channel 10, wakazi wa eneo hili jirani na nyumba hii Tabata Sanene, maisha yao yalikuwa hatarini. Takribani mitungi 500 ya kuhifadhia gesi imehifadhiwa kiholela katika eneo hili la makazi. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.